At'ama at'ama, na akalisha chakula, wasama lillahi billaili wannasu niyam, na mtu huyu akawa na sifa ya kwamba anaswali kwa ajili ya Allah wakati wa usiku, hali ya kuwa watu wamefanyeje? Wamelala. Tusimame kwa nukta moja, liman ataba alkalam, ili tumjue huyu ambaye ana maneno mazuri anakusudiwa nani. Alhamdulillah, katika kuishi kwetu kuna watu ambao tunawachagua kama mzee wa mtaa, tuna watu tunawachagua kama MCA, kama mbunge, lakini hawa watu huchaguliwa kwa sababu ya uzungumzaji wao. Aje aseme la kweli ama la urongo, watu wamchague. Lakini yupi anakusudiwa? Liman ataba alkalama, yupi? Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani aliyekuwa mzuri wa uzungumzaji? Nani aliyekuwa na maneno mazuri? Mimman daa ila Allah, isipokuwa kuliko yule ambaye ameita watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anaweza kumjibu Allah aseme mimi na hayuko katika da'wa, aseme fulani na hayuko katika kuwaita watu katika njia ya Allah? La, hakuna, isipokuwa yule ambaye anawaita watu katika njia ya Allah. Huyu ndio mwenye sifa ambayo ana maneno mazuri yenye kupendeza amama Rabbil Alamin. Bila shaka, ndugu zangu katika imani, suala zima la da'wa ni suala ambalo kwetu sisi ni wajibu. Labda tutautafuta ni wajibu aina gani, aini au ni wajibu kifai, tutaupata ndani ya Qur'an na ndani ya hadith na aqwali ulama, lakini ni suala ambalo ni wajibu. Sisi lau hakufanywa da'wa tusingepata Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Mambo sita ambayo yamekusanywa katika aya moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ni wajibu wako ufanye. Arsalnaka shahidan, awalan, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni shahid, kisha ni mubashira, kisha ni nadhir ambaye anatuonya na uovu ambao tukiufanya utatupeleka wapi? Motoni. Wadaiyan ila Allah, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma atuite sisi katika njia ya Allah, awaite wanadamu katika njia ya sawa, njia ya tauhid, biidhnillahi karim wa sirajan munir. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni taa yenye mwangaza, kwa kuwa yeye ndiyo kielelezo chema. Tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake tunapata mwangaza. Tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaq tunapata mwangaza. Tumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha na kutafuta biashara na kujistawisha katika maisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni nini? Ni mwangaza. Wajibu huu ni wajibu ambao utabakia ni kifai iwapo kutapatikana watu ambao wanaenda kufanya da'wa katika umma, lakini iwapo watakosekana, itakuwa kwetu sisi sote tuna jukumu hili, na itakuwa imekuwa kwetu sisi sote nini? Ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani sote kutoka kwenda kuifanya kazi ya Allah, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuhurudia, walitakun minkum ummatan yad'una lil khair, kupatikane kwenu nyinyi baadhi. Ummatan huna bimaana kikundi, sio wote, baadhi ya watu watoke waende kupeleka ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu hawa Waislamu wanatoka wapi? Ili waende kutoka kwa ajili ya Allah itosheleze, kwa sababu tumesema ni kifai, na kifai ni yule ambaye akifikisha ujumbe au akalifanya jambo, sakata anil baqin, waliobakia nao imepomoka madhambi kwa wao, kwa sababu wametekeleza nini? Wametekeleza ambayo ni ya wajibu. Haya yote ni mambo ambayo kwetu sisi lazima tuione ni muhimu tuweze kufanyaje, kuyafanya. Kwa hivyo, walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, kupatikane kwenu nyinyi ummatan, kikundi, yad'una ila alkhair, ambao watawaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima kupatikane kikundi kama hiki. Kinapopatikana kinatosheleza waliobakia. Lakini turudi tuiangalie da'wa ambayo ndiyo kalimatun tayyiba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amepigia mfano, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-sama tu'ti ukulaha kulla hin bi'idhni rabbiha. Hii ndio kalimatan tayyiba, na ndiyo yule atakayetekeleza kalima hii huwa min alladhina ata'u al-kalam, yeye atakuwa katika wale.
Kama mti mzuri, asluha thabitu, mti mzuri asili yake, mizizi yake imethibiti, imeingia ndani, inanyonya maji vizuri. Wa faruha fi sama, inapostawi chini ikawa inanyonya maji vizuri, faruha fi sama, matawi yake yatakuwa mbinguni. Yanapokuwa mbinguni, kitu ambacho kinapatikana tukuti ukulaha kulla hini biidhni rabbiha, italeta matunda yake kila zama, kila wakati kwa idhini ya Mola wake. Haya ndio mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia. Sasa kalima tayyiba bila shaka ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwa sababu ni kalima ambayo asili yake ina misingi kabisa. Msingi gani? Misingi yake hii miwili. Awalan, msingi wa kwanza ni lazima ukufuru vitu vyote ambavyo vinaabudiwa badala ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa pili, uthibitishe ambaye anastahiki kuabudiwa, ambaye ni haki yeye kuabudiwa, umthibitishe. Ukitaka kuelewa haya, soma Suratul Baqara aya 256. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, uongofu uko wazi na upotofu uko wazi. Inaendelea kusema waman yakfur bit-taghut, yule atakayekufuru taghut, wa yu'min billah, misingi miwili. Waman yakfur bit-taghut, mwenye kukufuru taghut, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha, huyu ameshikana na kamba nzito isiyokatika isiyoweza kutingishika, na ndiyo kalimatan tayyiba asluha thabitun wa faruha fi sama tuti ukulaha kulla hin biidhni rabbiha, unaleta matunda yake kila zama kwa idhini ya Mola wake. Ndugu zangu katika imani, kuitangaza la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ni kazi nzito sana, ambayo tukija tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata misukosuko mikubwa kwa kuitangaza kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa mwendawazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa mchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila aina sifa chafu amepewa kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Suali, ashaondoka, kazi hii ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia katika sura Yusuf aya 108, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ndio njia yangu na waita watu na walingania watu katika njia ya Allah kwa ujuzi wa kweli. Kazi hii naifanya mimi Muhammad wa man ittaba'ani, na kila atakayenifuata atafanya kazi hii. Sasa tumesalitishwa, umefungwa kwenye kifungo ambacho huwezi ukatoka wewe katika kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa haupo viwanjani, uwepo kujua kitu gani kinafanya nini kinaendelea viwanjani. Ikiwa hujajua, ukishajua ujue ni shida gani ambayo iko viwanjani katika kuitangaza la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Picha moja ambayo napenda kuipeana kwa muda huu wa sasa, nafikiri tumeinukia tukiona kuna mihadhara inafanyika viwanjani ambayo inaenda kwa mifumo ya Qur'an na Biblia. Haya masaili yamezua hisia nyingi sana kwa wasomi, lakini yule ambaye ni msomi amesimama kwa msimamo ambao ni mzuri. Kuna wengine wamesema kwa nini tuisome Biblia badala ya Qur'an? Kuna wengine wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya kazi ya kuifungua kitabu ambacho ni cha wenzetu, hakufanya kazi hii. Kuna wengine wakasimama kwamba kuna wasail lahu ahkamul maqasid. Haya yote yameingia kwa wanazuoni, lakini turudi Qur'ani inatuambia nini? Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo anamuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum, sema kuambia ahla alkitab, pamoja na tofauti zote za wanazuoni kwamba ahla alkitab yetu tulionao sasa ni ahla alkitab au sio.
La sawa kati yetu sisi na nyinyi. Kalima gani? Alla na'budu illa Allah, kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah, wala nushrik bihi shay'a, wala tusimshirikishe Allah na chochote, wala nattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala tusiwafanye baadhi yetu kwa baadhi nyingine kuwa ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Fa in tawallaw, wakikataa, faqulu shahadu bi anna muslimun, semeni shuhudieni kwamba sisi ni Waislamu. Aya hii anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali kwa yule ambaye labda atasimama na hoja yoyote kwamba labda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kukabiliana na ahli kitabu. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza, alitelekeza, akaiacha, hakuifanyia kazi? La, haiwezi. Lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanyia kazi, kwa sababu kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Qur'an, kwa hiyo akaifanyia kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia wala tujadilu ahli alkitab illa billati hiya ahsan. Je, alitelekeza aya hii? Hakuifanyia kazi? La, lazima alifanyia kazi. Kwa mfumo gani? Je, mfumo huu ama mwingine? Kwa njia yoyote, kwa sababu kila wakati zama, kila zama zinabadilika, na zikibadilika kuna mtindo ambao unakuja tukutaka kuinua. Baadaye tuko katika mfumo wa kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, alwasail lahu ahkamu maqasid, njia kupewa hukumu ya makusudio. Na hii ni msemo wa watu wa usul fiqh. Kwa hivyo ikiwa njia kupewa hukumu ya makusudio, bila shaka huyu makusudio yake ni ya khair, na atakuwa amefanya nini? Ni khair. Ni lazima kazi hii iweze kufanyika. Ndugu zangu katika imani, muda huu kwa sasa, kwa sababu wengi wameacha na wengi ambao wanafanya dawa hii viwanjani, malasaf ni kwamba Allah hakuwajalia kujua aqwali ulama na hadithi rasul. Sasa jamaa wakasoma mbinu gani waifanye ili waweze kuwashinda wahadhiri ambao wako viwanjani, kuonyesha umma kwamba wao ni wajuzi kuliko Waislamu. Wakapatikana baadhi ya murtadin ambao wanaenda kuketi na makafiri kuwafundisha namna gani watachallenge Qur'an, namna gani watachallenge hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya clip tumeziona za vijana, baadhi ya vijana ambao wako ndani ya Tanzania, wengine wako ndani ya Kenya, ambao vijana hawa ni vijana walisoma dini ya Allah wakawa ni Waislamu, kisha wakatadi wakaiacha dini yao. Kwa muda huu wa sasa wameweza kuingia viwanjani kwa kuchallenge Qur'an, hawawezi kuishinda. Lakini je, tukubali udhalilifu wa kudhalilishwa Qur'an na hadithi? Je, ikiwa hatutokubali tufanyeje? Tutatoka na silaha yetu ni ilmu, tudhihirishe ilmu ya Allah, ukweli wake. Na ndio maana tukaamua jumuiya ya dawa ya Uislamu tunatoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba iwapo kuna kijana ni hodari wa kuweza kuwapa hoja katika Biblia, wakiingia kwenye hadithi, wakiingia kwenye aqwali ulama, tuko nao biidhnillahi karim. Watakapoingia tuwe tuko pamoja nao. Cha msingi ni kuhakikisha ujumbe wa Allah umefanyaje, umefika. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, wallahi nasikia kidogo kama kichwa cha gongo kwa sababu msafara nimechoka, lakini kitu ambacho nilikuwa tumefika ili tuweze kuwajulisha kwamba tumeingia katika mji wa Namanga, tunatoka Mombasa. Baada ya kutoka Mombasa nilikuwa tumeingia sehemu za Ukambani, tumeingia Ikula, tukaingia Mutomo, Ikano, tukaingia mpaka Kitui, tukatoka tukarudi Nairobi juzi, kwa sababu ya kwamba tuweze kufanya maandalizi ya kuja huku. Ilikuwa tuna hamu ya kuanza muhadhara wapi? Hapo Bisri, na biidhnillah tunataka kupangilia tuwasiliane na imamu tujue kwamba kuanzia Ijumaa kama harakati itawezekana kuanza amla. Tukitoka hapa hapo tuingie mji huu wa Namanga kwa ajili ya dawa. Lakini bado tuko hapa, ni kwamba tukipata fursa kama hii tunakumbushana katika msikiti, kiandaliwa darsa, tunaweza tukazungumza.